Hapa Rangwe siku ya leo, na nimekuja hapa kufungua hii jengo ya Rangwe Sub County Headquarters ili wananchi wa hapa mnaotafuta kitambulisho mupate mahali karibu, mnaotafuta birth certificate mupate karibu. Pia zile huduma zingine zote za serikali ikiwemo mambo ya kuhakikisha ya kwamba hata mpango ya ajira inapatikana hapa. Kwa hivyo watu wa Rangwe, mimi nataka niseme pongezi. Sasa hata Huduma Center iko hapa, tutahakikisha kwamba mambo yale mengine yote yanapatikana hapa Rangwe. Tumekubaliana jameni? Vile vile tumefika hapa Homabay. Jana tumeanzisha mpango mkubwa ya kuunganisha stima kwa watu wa Rangwe na Homabay. Serikali ya Kenya tumetoa pesa shilingi bilioni 2,100,000 kuunganisha watu 16,000 wapya kwa huduma ya stima hapa Homabay. Muliniambia wakati nilikuja hapa Homabay ya kwamba manyumba nyingi bado iko giza, si ndio? Ati stima haijapatikana. Na ndio nikawaambia tunaenda kutafuta pesa, na sasa nimeamurisha Opiyo Wandayi, waziri wetu wa stima, kwamba hapa Homabay kabla ya Novemba manyumba zingine 25,000 zitakuwa zimeunganishwa na stima hapa Homabay. Homabay hoye! Homabay hoye! Na hiyo kazi ya kuunganisha stima ilianza jana, na kabla ya Novemba tutakuwa tumekamilisha, ndio tupange tena ya mwaka ujao, si ndio? Sababu yetu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha stima, tuweke mwangaza, tuondoe giza, ndio shetani ahame. Si mnajua shetani anapenda mahali iko giza? Si shetani ahame jameni, ndio awaje kutusumbua ama namna gani Rangwe? Vile vile mimi nimefika hapa Rangwe tena leo kwa sababu ya barabara ya kutoka Rangwe kwenda Oboke, si ndio? Hiyo barabara imesumbua watu wa Rangwe sana, si ndio? Sasa mimi nimefika na hiyo barabara sasa tutakamilisha, tutaweka lami na tunataka tuikamilishe ndani ya mwaka moja iwe imekamilika. Tunaelewana? Huyu mrembo wenu anaitwa Lilian Gogo. Mnajua huyu mama ananisukuma sana. Hii barabara amenisumbua sana huyu mama na maneno ya hapa Homabay, ndio? Lakini sasa nyinyi watu wa Rangwe, si niwaombe jameni, mwambie huyu mama anipeleke Mosmos. Sasa hii ananipeleka kama wheelbarrow huyu mama, eh? Ama namna gani? Lakini ya muhimu ni tuhakikishe ya kwamba mambo ya maendeleo ya Kenya na Homabay na Rangwe isichelewe. Tuharakishe maneno ndio kazi iweze kusonga mbele. Tumekubaliana? Pia leo nimefika hapa kwa sababu ya mambo ya maji. Mnajua kuna damu ya Kosiga pale tulijenga tukamaliza. Lakini hiyo maji haijafika hapa Rangwe, haijafika Ndiru. Si namna hiyo? Sasa nimekuja kuwatangazia tumetoa milioni 100 sasa ya kuleta hiyo maji kutoka Kosiga kuja hapa Rangwe kwenda Ndiru na manyumba yenu hapa katikati, ndio mpate maji ya mfereji. Si namna hiyo? Ama mnatakaje watu wa Rangwe? Si ndio mnataka tupangane na nyinyi namna hiyo ndio tusonge mbele? Vile vile mimi niliwaambia wakati nilikuja hapa ya kwamba mambo ya uvuvi, ile inaitwa blue economy, ndio sehemu kubwa ya uchumi ya hapa Homabay. Leo asubuhi tumekamilisha ile conference ya kuzungumzia mambo ya blue economy, mambo ya uvuvi, mambo ya maritime, na leo tumefungua pia ya pale Homabay, tumekamilisha. Serikali imetumia milioni 500, tumefungua leo ianze kufanya kazi. Pia tunajenga Ingine pale Muhuru Bay na ingine Sio Port. Na pia tumekubaliana sasa, tumetoa pesa ya serikali ya kutengeneza feri ambayo itasaidia kwa usafiri ndani ya ziwa Victoria hii. Mambo ya usafiri ya wananchi, usafiri ya magari, usafiri ya mizigo ifanyike kwa taratibu na njia ya sawasawa na kwa njia yenye haihatarishi maisha ya wananchi. Tumekubaliana watu wa Homa Bay. Na nitarudi hapa Disemba kwa sababu ile feri tunajenga, tumeweka pesa ya serikali 1.2 billion, inajengwa hapa Kisumu, itakuwa tayari Disemba. Nitaleta hapa muendelee na usafiri na muendelee na uvuvi na muendelee na mambo ya kujenga uchumi wa hapa Homa Bay. Homa Bay hoye! Homa Bay hoye! Mbali na hiyo feri, pia Hassan Joho na wizara yetu na wakiungana na huyu mama wenu Mama Gladys Wanga, tumekubaliana tunaweka fish landing sites 9, 3 zikiwa hapa Homa Bay. Tunaweka fish landing site ya milioni 150 Nyandiwa, tunaweka ingine Wakula, tunaweka ingine Manuga, si ndio? Mainuga, si ndio? Hizo tatu tumeweka 450 million kujenga, na tunataka tusikamilishe by early next year, ili vijana wetu wavuvi wakienda kuleta samaki wapate kuna processing plant, wapate kuna cold room, wapate kuna soko ya kuhakikisha kwamba uvuvi inatuletea chakula, inatuzalishia ajira ya vijana na inatusaidia kuzalisha uchumi wa Homa Bay na uchumi wa taifa letu la Kenya. Watu wa Homa Bay tumekubaliana jameni? Mnasema tuendelee na hiyo kazi? Si tulikubaliana tutengeneze serikali ya broad based, ile ya kuunganisha Wakenya wote na kuondoa ukabila na kuondoa ubaguzi na kuondoa chuki na kumaliza kisirani na hasira, tuunganishe Wakenya wote. Mnasema tuendelee ama tuendelee bwana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Tuendelee na maendeleo, tuendelee na kazi, tuzamishe ukabila, tuondoe ubaguzi, tuondoe kisirani, Kenya iungane iwe moja. Wale wanasema tuungane, nione kwa mkono jameni, watu wa Homa Bay. Tumekubaliana jameni? Hiyo ndio kazi mimi na baba tumekubaliana. Wale wangwana wengine wale watu wa ukabila, watu wa chuki, watu ya makasiriko, ati wanataka kutupeleka barabara ya siasa mfululizo. Sisi tunawaambia hatuna nafasi ya siasa ya ukabila na chuki, makasiriko na mfululizo. Sisi tunataka kupanga maendeleo ya Kenya kwanza. Tujenge mabarabara kama hii ya kutoka Rangwe kwenda Oboke. Tuweke mambo ya maji, tuunganishe stima, tupange mambo ya kilimo, tupange uvuvi, tupange blue economy, tuzalishe uchumi, tupange ajira ya hawa vijana, ndio Kenya iweze kusonga mbele. Watu wa Homa Bay, mnataka tuendelee na siasa ama tuendelee na maendeleo? Maendeleo ama siasa? Maendeleo ama siasa? Wale wanasema tuendelee na maendeleo, nione kwa mkono. Tumekubaliana jameni? Na mnasema tuunganishe Kenya. So tunawaambia wale majamaa, nyinyi na ukabila yenu na kisirani yenu pamoja na ukabila wenu, sisi hatutawapa nafasi katika Kenya hii. Ati wanangojea mimi niende niwanunue na pesa. Mtu ya ukabila unamnunua kufanyia kazi gani? Mtu ya kisirani, mtu ya mambo ya ukabila na chuki atanunuliwa kwa bei gani? Ati wanatangaza ati wanataka kununuliwa. Hao watu hata hawana aibu. Kwani wananunuliwa kama mbuzi kwa soko? Bure kabisa. Sijui kama tunaelewana jameni. Watangoja wa kuwanunua, watangojea wakingoja. Kwa sababu sisi tumepanga ya kwamba hatutaki siasa ya chuki na ukabila na mambo ya ubaguzi. Tunataka kuunganisha Kenya iwe moja. Hakuna sehemu ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Hakuna jamii yoyote ya Kenya ambayo itawachwa nyuma. Tumekubaliana tuungane, tupeleke taifa letu la Kenya mbele, na sasa ni wakati wa kazi bila break. Ama mnasema jameni namna gani? Tunakubaliana kazi bila break?
Kazi bila break. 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 Tumekubaliana barabara hiyo, tupeleke Kenya mbele. Hebu nione wala anasema tumekubaliana barabara. Sasa tumekubaliana na hawa viongozi. Si hapa tuko na barabara ambaye kuna contractor sasa tumemrudisha. Tulikuwa na contractor mwingine mzembe. Huyo contractor tumempatia kazi ingine aende achome makaa. Tuweke contractor mwenye anajua kufanya kazi ya kujenga barabara. Si namna hiyo? Tunaelewana? Na kuna barabara zingine ziko hapa kidogo kidogo, si ndio? Wacha nichukue nafasi hii, niko na baba area hii.
Haya, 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 jothurwa umor, jothurwa oil, jothurwa ochiek. Ero uru kamano. Amor ahinya kaneno wang'u. Kawuono awacho nabiro, abiro Asego, abiro Gem, abiro Rangwe. Koro amor ahinya romo kodu odiochieng' ma kawuono. To koro kawuono wan Asego mwalo kucha, waneno kaka olos.